Tangu serikali imenunua ndege zetu, ATC imeanza, mimi sijapanda ndege binafsi. Uzalendo umeniambia hela zako ziingie kwenye ndege yako. Na ndawapa mfano mzuri kweli. Kwa mfano, mimi nimeshawahi kusafiri kwa shilingi 155,000 kutoka 400,000 na 700,000 za Eureka Air na 304,000 mpaka 6 za Fastjet. Nimesafiri kwa laki unusu kwenda na kurudi. Nimeletea hata mfano hapa. Nimekwisha safiri kwenda na kurudi Dar es Salaam kwa shilingi 228,000 return ticket, na chai napewa, maji napewa bure, na mzigo kilo 23. Na watu wanasafiri kwa sababu wanaona kuna nafuu wa bei na heshima. Na ningependa pia kutumia nafasi hii, ingawa watu wanafikiria, maana unapoanza kitu sianze na negative thinking, anza kuwa na positive thinking. Kwa mfano mimi mwenyewe nimeona ATC, wafanyakazi wa ATC na waona leo sio wale wa zamani. Na ningependa kutumia nafasi hii kuwapongeza, hasa wa kwetu Mbeya. Mimi mwenyewe nimeona wana nidhamu, wanaheshimu, wanajali wasafiri kwa dhati kabisa. Kwa ndio mimi nikawa nasema Watanzania tungeanza na sisi kubadilika, kuwa na mawazo ya kibiashara. Kwa sababu kwanza kusema ATC itapata hasara ni kosa. Hiyo ni kosa. Kwa sababu ndio wameanza, serikali imeamua kuanzisha ATC mpya na wamewanunulia ndege zinazofanana na taifa letu. Ndege zitakazotosha kuruka mikoa yote ya Tanzania kwenye wametengeneza viwanja, na ndege zitakazoweza katika viwanja vya kimataifa. Sisi wenzenu tunaosafiri duniani tunajisikia wanyonge kweli. Tunapoingia kwenye ndege za mataifa mengine, unaona wanaofanya kazi. Sasa tunasema huu unyonge wetu unatokana nini? Unyonge unatokana na fikra tu. Kwa fikra ya Rais Magufuli imekuwa ni kwamba amekabidhiwa kuongoza nchi, nchi yenye utajiri. Amekabidhiwa kuongoza nchi yenye watu, tena watu wengi katika kanda. Sasa na sisi tunahitaji kusafiri, watu wanaosafiri wa Tanzania kwenda kusini mwa Afrika, kwenda nchi za Arabuni ni wengi kweli. Sasa hii kitendo cha kuwa na ndege zetu wenyewe ni heshima pia kitaifa, ni heshima pia kwa taifa letu. Kwa nini tunaendelea kwa maana serikali ni serikali, lakini serikali ya Tanzania lazima ipimwe pia kwa ukubwa wake. Utajiri katika nchi zetu za Afrika Mashariki, nchi tajiri kwa rasilimali ziko mbili, Kongo na sisi ndio matajiri kwa rasilimali. Kwa sasa serikali ilipoamua kununua ndege hizi, inataka ndege zetu pia tuingie kwenye mashindano ya biashara ya safari za anga. Kwa mimi naamini ikisimamiwa vizuri kuna faida. Na serikali kwa sababu wamewapa hawa ATC waendeshe, wakiona hawafanyi vizuri watatafuta management company ya kuendesha ATC. Na uzuri la mambo ambayo mara nyingine watu wanaweza kuwa hawajui, sisi tulioishi huko tunafahamu kidogo. Serikali ya Magufuli, Rais Magufuli wanatumia akili pia. Zile ndege wangeipa ATC ndinu izinunue ziwe za ATC, zingekamatwa kwa sababu ya madeni. Lakini zile ndege ni mali ya serikali mia kwa mia. Kwa hiyo ATC wamekodishwa wafanye biashara, wailipe serikali. Na jambo hili umetumika uamuzi wa busara sana katika jambo hili. Kwa mimi tunataka kusema hapa ni kwamba ni kosa kuamua, ni kosa kuanza kuiamua kwa ATC itakuwa ni hasara. Hilo ni kosa na ni tabia ya watu wasiojua biashara. Hapa kuna aina mbili ya makampuni ya ndege. Yako yale yanayoendeshwa ni mali ya serikali. Ukichukua kwa mfano wa Uingereza, British Airways ni mali ya serikali. Ukienda KLM ni mali ya serikali. Na nchi nyingi hivyo. Lakini pia kuna makampuni ya watu binafsi. Kwa hapa Afrika, kampuni ambayo imefanya vizuri sana ni pamoja na Ethiopia Airlines. Na Ethiopia Airlines walishatualika, wamesema waambieni watu wenu waje wajifunze kwetu. Kwa nachotaka kusema hapa ni kosa kuamua negatively kwamba ATC itakuwa ina hasara. Hiyo ni yenyewe ni kosa. Nani kasema itakuwa na hasara? Mbona kuna makampuni ya binafsi yanafanya faida? Mbona kuna makampuni ya ndege duniani Ya serikali yanafanya faida. Kwa nini sisi siku zote ni watu wa kufikiri hasara? Hiyo yenyewe ni kutokuwa wafanyabiashara. Watu wote tungeweza tukafanya kazi mbili tu. Kwanza kuipongeza serikali, na pili kuwatia moyo ATC. Na watu ambao mafaulu sana katika jambo hili ni pamoja na Emirates. Kwa na sisi kwa mfano, sisi DRC ni jirani yetu kuliko nchi ya labda Kenya. Kenya wana ndege zinakwenda Lubumbashi, ambao ni jirani yetu hapo. Kenya wana ndege zinakwenda Kinshasa. Sasa unaweza ukatoka hapo, ukitoka hapa uende, lazima uende Kenya. Alafu ukifika Kenya ndio uunganishe kwenda Kinshasa au kwenda Lubumbashi. For that matter hata kwenda hapo Rwanda. Ukitoka hapa ukitaka kwenda kwa mfano Botswana, lazima uende South Africa. Alafu ukifika South Africa ndio unge kwenda Botswana. Ukitaka kwenda Mozambiki lazima uende South Africa, alafu ndio ukapande ndege ya kwenda kwa jirani zetu. Sasa mpango huu wa muda mfupi na muda mrefu ni kutaka sasa sisi wenyewe wa Tanzania na wasafiri wanaotaka kuja Tanzania wasisumbuke kwa ajili ya connections. Maana hizo nazo zinasumbua sana. Lakini kama mtu anajua nikipanda ndege na kwenda moja kwa moja, na rais ameeleza kwamba wako watalii wanaokuja kwetu wangependa kuja moja kwa moja, lakini sasa mtalii anakuja ashuke Kenya, alafu asafiri kwa gari kwenda Arusha. Wako watu ambao wanachukua mazao ya kwa mfano maua kwetu. Maua yetu yanakuwa consigned Nairobi, lakini ni ndege za Waholanzi peke yake ndio zimesaidia angalau mara nyingine zinakuja Kilimanjaro kubeba maua kwenda moja kwa moja. Kwa swala la kuwa na ndege zetu ni kweli kabisa, kutokana na swali mnalouliza, ni kweli kabisa zitasaidia kuwa kiungo cha kupunguza usumbufu wa connections kati ya kiwanja na kiwanja.